Msibadilishe frequency bwana, kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Bakini hapo hapo. Si maneno yangu bali ni ya mbunge wa jimbo la Ukonga Jerry Silaa alipomwaga hadharani yaliyofanywa na yanayoendelea kufanywa jimboni kwake na serikali hii ya awamu ya sita, ambapo akiongea katika viwanja vya bunge jijini Dodoma mara baada ya kupitishwa kwa bajeti ya wizara anayoiongoza ya mawasiliano na teknolojia ya habari, amesema.
Na ingekuwa hapa kuna mwana Ukonga, angekwambia Ukonga ya kabla ya Dr. Samia na Ukonga Dr. Samia ni mbingu na dunia. Sisi Ukonga tokea uwanja wa ndege mpaka ufike Pugu na kuendelea tulikuwa na barabara moja ya njia mbili. Leo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, shilingi bilioni 231 zinajenga mwendo kasi awamu ya tatu, barabara sita kuanzia Gongo la Mboto mpaka Kariakoo kupitia Buguruni na kupitia moja kwa moja. Huwa nawaambia wananchi, ukisema bilioni 231 zikitumika hapa, maana yake barabara hizi zikikamilika, maana yake uwezo wa serikali unaboreka kwa ajili ya kufanya barabara za ndani. Maji, mtafute mtu yote wa Ukonga. Sisi maji ya bomba, maji ya DAWASA tulishasahau miaka 89, 90 mpaka 91. Leo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tunao mradi mkubwa wa maji wa Kibamba Bangulo, limejengwa tenki la lita milioni 9. Maji yameshaingizwa kwenye tenki as we speak. Kuna mtandao wa mabomba kilomita 112. Yaani ukiutandaza unaanzia Dar es Salaam unapita Chalinze, uko ndani ya kata ya Kitunda, Kivule, Mzinga, Kipunguni. Lakini uko mradi ule wa Kisarawe, Kibamba Kisarawe Pugu, tenki la lita milioni 2 unahudumia kata za Pugu, Pugu Stesheni, Ukonga, Gongo la Mboto. Uko mradi wa Somelo ulijengwa kule tanki la lita milioni 2, tulizindua na Mwenge nadhani mwaka jana. Lakini kisima kilichochimbwa pale kikakuta kuna madini mengi ya chuma ambayo akashindwa kufanya yale maji kutumika kwa matumizi ya binadamu. DAWASA ishafanya tathmini, ishapata kisima kipya pale kwenye ofisi ya kata ya Zingiziwa, kisima kinachimbwa na tenki litaunganishwa na maji kwa ajili ya kusambaza maji kwenye kata ya Zingiziwa, Chanika mpaka Buyuni. Lakini vile vile kuna mradi wa Mgeule Juu ambao unapeleka maji kwenye kata ya Msongola. Kwa maji jimbo la Ukonga kufikia kipindi cha tarehe 27 tunavunja bunge, inawezekana tukawa tumevuka ile asilimia 85 ya maji mijini ama asilimia 95 tukawa na maji asilimia 100. Hayo ni makubwa. Achia mbali madarasa ya pochi la mama, madarasa ya Uviko, madarasa ya kishindo cha mama, shule za msingi, shule za sekondari, shule za gorofa. Mimi nimesoma Pugu ikiwa gorofa moja. Enzio Azania ndo gorofa moja, Forodhani gorofa moja. Leo pale Ukonga imejengwa shule ya gorofa 5 na lift imewekwa. Leo pale Kipunguni imejengwa shule ya gorofa 5. Vituo vya afya. Tumeingia madarakani, Dr. Samia ameingia mwaka 2021, Kipunguni hakuna kituo cha afya, amejenga kituo cha afya. Majoe kulikuwa hakuna kituo cha afya, amejenga kituo cha afya. Zingiziwa kulikuwa hakuna kituo cha afya, amejenga kituo cha afya. Msongola pale Mvute amejenga kituo cha afya. Pugu Station kituo cha afya. Kituo cha afya cha Pugu na kipandisha hadhi kwa hospitali. Buyuni kituo cha afya. Buyuni Zavala zahanati. Msongola pale mwisho kile kituo cha afya zahanati kinapandishwa hadhi kwa kituo cha afya. Kila kata jimbo la Ukonga imepata kituo cha afya. Kule Mzinga ndio na kituo cha afya cha shilingi bilioni 2.7, ghorofa 2. Kila kata, hospitali ya wilaya ya Kivule imeongezewa mawodi, imeongezewa eneo la macho na meno, maeneo ya afya yote yamefikiwa. Barabara za ndani, na ndio kilio kikubwa cha wananchi wa jimbo la Ukonga. Chini ya mradi wa DMDP awamu ya pili, ambao watu tunawaambia wananchi wa Ukonga wanataka kujua DMDP awamu ya kwanza, nenda Mongola Ndege, nenda Ulongoni, nenda Markaz, nenda Mazizini, nenda Ukonga, Mwembe Madafu, utakuta barabara za lami na taa za barabarani. Tayari Daktari Samia Suluhu Hassan amesha sign na Benki ya Dunia kutekeleza mradi wa DMDP awamu ya pili, barabara kilomita 72 za lami ndani ya jimbo la Ukonga. Awamu ya kwanza tunaanza na barabara sisi tunaita Kitunda Kivule Msongola, lakini loti ya Banana Kitunda iko jimbo la Segerea, itajengwa kiwango cha lami. Njia panda ya hospitali ya wilaya kuelekea mpaka njia 4 itajengwa kiwango cha lami. Awamu ya pili Pugu, Majoe, Viwege, njia 4 Mbondole itajengwa kiwango cha lami. Awamu ya tatu Mwanagati mpaka Kitunda itajengwa kiwango cha lami. Nyangasa mpaka Magore itajengwa kiwango cha lami. Magore mpaka Mwanagati itajengwa kiwango cha lami. Kuanzia njia 4 mpaka Buyuni itajengwa kiwango cha lami. Kuanzia Mvuti mpaka njia inayoingia Dondwe itajengwa kiwango cha lami. Kuanzia Zingiziwa mpaka kwenye zahanati hii kituo cha afya kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itajengwa kiwango cha lami. Pugu Stesheni kuanzia Mnadani mpaka Bangulo itajengwa kiwango cha lami. Kila kata itapata barabara ya lami. Hiyo ndiyo Ukonga Dr. Samia. Na sisi tunamgoja kwa hamu afanye ziara Ukonga, tumshukuru, tumueleze sisi hatuna tunachomdai.
Ametupa maendeleo. Mimi nakuhakikishia kuna vituo vya afya vimekuja vya kimkakati, tunapata tabu kujua Ukonga tunakipeleka wapi, maana kila kata na kituo cha afya. Madarasa ya sekondari sio yale nilosoma mimi na wewe, haya yana tiles, yana feni, yana madawati. Watanzania wasisahau, ilikuwa mwezi wa 9, wa 10, wa 11, kipindi darasa la 7 wanamaliza shule ya msingi, ilikuwa ni kazi ya kuchangishana michango ya sekondari. Toka Dr. Samia aingie madarakani, nitafutie Mtanzania mmoja, nitafutie mwana Ukonga mmoja alichangia ujenzi wa madarasa. Madarasa yanajengwa, hakuna second selection. Maana michango ilikuwa inaenda inachelewa, ilikuwa tunaenda second selection, third selection. Lakini michango hakuna, madarasa yanajengwa. Januari watoto wote wanaingia kidato cha kwanza. Kwa kusema kweli, Mheshimiwa Rais ametutendea haki watu wa Ukonga, tunamshukuru sana, tunampenda sana, na Ukonga inaongoza kwa kura. Sisi tunamwahidi afe kipa afe beki kwenye roster ile ya kura za kwake Oktoba 2025, Ukonga ni namba moja. Namba moja kwa mapenzi ya makubwa aliyotufanyia, namba moja kwa heshima aliyotupa. Heshima alionipa mimi kumsaidia kazi kwenye wizara hii ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari sio heshima yangu, ni heshima ya watu wa Ukonga.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu namba 316 lipate majibu ya serikali.
Ni heshima ya watu wa Ukonga kwamba sasa watu wa Ukonga na wenyewe mbunge wao anafanya kazi kwenye serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Kwa sisi tukiangalia kwa maana ya kisiasa, kiuchumi, kijamii, huduma za jamii, yote anatupenda sana. Kwa sisi tumejipanga kumpigia kura nyingi, na endelea kuwaasa wana Ukonga. Wenyewe wanasema kwa lugha ya kigeni, hasa nyinyi waandishi wa habari, don't touch that dial. Yaani usibadilishe frequency, tushike hapo hapo. Hii ndio frequency ya wajanja. Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena.